Update juu ya ajali ya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe pamoja na viongozi wengine wa ACT Wazalendo mkoani Kigoma ni kwamba majeruhi watatu kati ya wanne walioletwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo na matibabu zaidi baada ya ajali mkoani humo wamepata ruhusa. Walioruhusiwa kurudi nyumbani baada ya vipimo mbalimbali na matibabu ni mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma Kusini ndugu Said Rashid Bakema, katibu wa jimbo la Kigoma Kusini ndugu Soily Simon Matete pamoja na mwanachama mwandamizi ndugu Boaz Chuma Ndaha. Kiongozi wa chama Zitto Kabwe yeye bado anaendelea na matibabu na hajapata ruhusa ya kutoka hospitalini, lakini afya yake imeimarika zaidi. Taarifa hii imetolewa na naibu katibu wa uenezi, habari na mawasiliano kwa umma ACT Wazalendo Janet Rite. Mtazamaji, endelea kukaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imesomwa nami Felista Masai.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.